Sheila wewe, nilikuleta kwangu kukuja kuniharibia ndoa.
Ah, ah,
Eh?
ah, usimpige.
Nilikuleta kwangu nitulie nini? Hebu wewe toka
Tulia.
Ah, msipigane.
hapa bana. Na bwana yako mimi sitaki kutulia. Hebu enda pia wewe, sikutaki.
Ah, msipigane, msipigane.
Sikutaki. Hebu pia aende.
Ah, tulia kwanza.
Aende. Amue kitu moja, akae na mimi mama ni Sheila, lakini mimi simtaki.
Sasa na wewe ndio mama ya watoto.
Simtaki. Wacha tu akae na sikutaki mimi, sikutaki.
Wewe ndio mama ya watoto.
Hapana, sikutaki. Sikutaki. Wacha nimwambie mimi simtaki.
Hmm?
Simtaki huyu. Simtaki.
Bro. So guys, kama huja subscribe kwa hii channel, please give us subscription. Please, please, please. Subscription is free, free, free of charge. Excuse, just a minute, ni aje?
Yes. Wow.
Uko poa?
Poa sana.
Mi naitwa Thompson na I'm a content creator na nilikuwa natembea huku nikitafuta subscribers. So nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Yeah, and tusai tuko road of 300,000 subscribers na tuko 205,000 subscribers. So nilikuwa naomba tu kama mnaweza nisaidia subscription zenyu if you don't mind.
Kusaidia na simu ama subscription.
Subscription.
Tunaweza kusaidia.
Yeah, uko na data ama ni hotspot?
Ni hotspot tu.
Okay. Unajua si rahisi upate watu kama nyinyi roho safi hivi. Wengi nimekaa hapo na wengi wamekuwa wamekataa. Yeah, unakuja tu hapa. Unawasha hiyo wifi then. Aha. Ndio hii. Haya, unarudi huko. Kuja YouTube. Search hapo. Search Pasta Show. Pasta ya P. Search hapo. Search tu peke yako Pasta Show. Yeah, na search. Yeah, actually ndio hiyo. Ndio unaingia hapo kwa channel. Finya subscribe. Then hiyo kengele unafinya all. Just simple like that. Uko unaweza ona wa content ni tunafanyanga. Sijui kama warembo pia mnaweza tusaidia subscription if you don't mind.
Sawa.
Okay. Wow. Okay. Pastor. Mshaisikia jina kama hii Pasta Show?
Hatujaisikia, ndio mara yetu ya kwanza.
Okay. Unaingia hapo.
So hatutumii, mtu kama mimi nakuwaga kazi sana, situmiagi sana.
Okay.
So kitu kama hii ni kitu yangu ya kwanza.
Hapo hivyo una subscribe then unafinya all notification.
Sawa.
Unaweza ona hata wa content.
Subscribe.
Na on top, by the way, huwa tuna deal na mambo na couples.
Oh, couples.
Yeah, I don't know kama ni mabibi zako. I'm sorry to ask that.
Oh, huu ndio bibi, huu ni rafiki yake.
Yeah. Okay. Oh, huu ni rafiki yake.
Huu ni rafiki ya bibi.
Wewe ni bibi.
Yeah, I'm the baby.
Oh, wow, you have a beautiful friend. Is she single?
Thank you.
Are you single?
Yes.
Oh, even me, I'm single. So, by the way, what we can do, huwa tunapeananga offer ya 30,000. 30,000 on top of that, bado ushapeleka mahari kwao.
Amari kidogo bado, sinajua maisha ya kasongo nayo.
Inatukimbiza kila kona.
Huko tu.
That's why pia sisi tumejitokeza, tunakupea 30,000 on top tunakupatia 6 cows. Unachukua unapeleka kwao, unamchukua rasmi. Unajua nasemanga mwanamke hata ukae naye miaka ya 20, miaka 10,
30,000 na ng'ombe 6.
ng'ombe 6 tunakupatia, unapeleka, then unamchukua officially. Sijui kama mnaweza penda kutupea tu your advice kwa hii ndoa yenyu, marriage yenyu imekaaje?
If you are interested.
Kwa ndoa obvious akosagi nje na ndani, juu na chini.
Uko sawa, uko sawa, tunaweza ongea.
Tunaweza ongea tu.
Simkuje tu hapa basi. Simkam tu hapa ndio at least tuone ile kamera iwaone vizuri. Unaweza simama tu hapa. Mkubwa niambie hapa iko aje ama tusonge mbele? Tusonge mbele, kujeni tu hapa. Aha. Hapa iko sawa? Okay. Songa tu hivi, songa tu hivi, usiogope. Wow. Acha nikae kwa huyu mwenye ako single, weka kwa mzee wako. Okay. So, mimi niliwaambia naitwa Thompson. Si pia mimi niwajue majina. Okay, aje?
Ni.
Okay. Si tuanze na wewe. Shika tu mic tuambie jina lako ukiangalia kamera.
Oh. Kwa majina naitwa Evans. Mimi nimekutana na watu content creators wakaniambia tu subscribe. Nimeona watu wasaidiane kama Wakenya.
Ni ukweli. Yeah.
Naweza ambia jina yako pia?
Kwa majina naita Joy. Nimepatana na watu wa subscribers. Lakini nimeshukuru kwa haya yote yenye ni vizuri kusaidiana.
Yeah.
Haya maisha ni mangumu sana, mtu hawezi jiweza peke yake.
Ni kweli. Yeah. Na kuna kitu sijasikia mkisema. Okay.
Kwa majina naitwa Sheila.
Sheila. And I'm single.
And I'm single.
So, mbona mzee umeogopa kuintroduce kama bibi yako? Kwani kuna mko sawa ama kuna shida?
Sasa unajua kama yako na amesikia tu tumeintroduce iko kwa roho yake, kwa roho yangu.
Lakini unajua wengine wajui. Sasa unajua usipojiintroduce apatane naye hapo nje achukuliwe, utakuwa utateta kweli.
Okay, this is my beautiful wife Joy.
Yeah. Okay.
Huyu ndio tunang'ang'ana naye kwa hii maisha, tuone mali inaweza tufikisha.
Wow. Okay, so umesema unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Sheila. Sheila, si utatupia tu ruhusa tu kidogo, usimame pale ni deal na hao wenye ndoa. Juu ni mambo bado naona ukiwa mbali nayo. Ni sawa sawa. So siwache niwatenganishe, kuja tu hapa. Okay. So, nikumbushe jina.
Yangu ni Evans.
Evans. Evans, hii ndoa yenu ni ya miaka ngapi?
Hii ndoa kulingana na gurudumu mali imetusukuma, sasa ndio ina miaka kama 4.
Okay. Okay, wanasema ukuje huku. Ndio unajua we ni mrefu, alafu akuje huku. Yeah. Exactly. Okay. Ulikuwa unaongea.
Iko na miaka 4. Watoto unajua hawezi harakishwa sana. Kuna mmoja ako ndani kwa ndani hapo ya manake kwa tumbo, na mwingine naye anasukuma gurudumu yake kwa shule.
Okay.
Yes.
Oh, mko na watoto wawili.
Lakini sasa mmoja tunamhesabu ako hayuko juu akiwa kwa tumbo.
Oh, huwezi hesabu.
Unahesabu tu juu iko.
Lakini wanasemanga usiwe hesabu kifaranga kama hajatoka.
Inabidi.
Si ni kweli?
Kweli kweli.
Miaka ngapi hii ndoa yako? Changamoto gani umeona katika hii ndoa yako yenye unaweza sema?
Hakuna changamoto yoyote nimeona. Amekuwa tu akishughulikia vizuri watoto vizuri, amekuwa akifanya tu kazi yake vizuri.
Na nikikuangalia naona unakaa bado you look young, you look young. Kwa ndoa miaka 4, kwani ulimpata akiwa bado, kwani ndoa yenyu ilianza, mlianza na kitambo ama?
Si unajua sasa kama kichwa ya nyumba ina struggle vizuri, shingo ya nyumba pia inakaa ikimetameta. Shida ni kichwa ikiwa mbaya, pia shingo si unajua inakuwa tu mbaya.
Okay. Unamaanisha umemweka vizuri. Ndio maana anaonekana young, but she's a mother.
She's a mother.
Wow. What is your experience kwa hii ndoa?
Experience yenye nimeona, ndoa si rahisi, ndoa ni ngumu.
Kwa nini? Na mbona uko ndani? Unajaribu kutuambia tusiingie kwa ndoa ama ni nini?
Si eti msingie, lakini ndoa si rahisi.
Aha.
Si rahisi kukaa hizo miaka zote kuvumiliana.
Kuvumiliana. Kwa hivyo ndoa kuna kuvumiliana.
Kuna kuvumiliana.
Kama gani? Kama ndi kuvumiliana design gani, aina gani?
Kama saa zingine kuna changamoto, saa zingine kazi inaweza kuwa si mzuri. Amekuja, saa zingine ananiambia hana kitu, tunapata changamoto. Maybe saa zingine tunaweza lala njaa, lakini tunavumilia tu na yeye.
Okay. Wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Mkenya kutoka wapi?
Mkenya kutoka Makueni.
Makueni. Oh, ai! Ndio maana nimeshinda hiyo Kiswahili. Na nafikiria ni huko Tanzania, ule mkosti mkosti.
Tumepaka, yani ni eti mamangu ni Mtaita.
Oh, mama yako Mtaita. Ah.
Baba Mkamba.
Okay. Kwa hivyo una chembe chembe za kikosti kule.
Kidogo tu.
Okay. Bro, hapo uligonga ndipo.
Kweli kweli.
Unajua Mtaita, mi husikia wanaua wanapelekwa unyagoni. Ni ukweli? Kufunzwa jinsi ya kukaa na mwanaume. Najua umekuwa vizuri sana. Lakini tena amesema kitu nikashtuka, Mkamba. Ya Mkamba tunawajua, we know them. Ushaikuwa na issue na yeye?
Pande ya issue,
Unajua Mkamba hananga no.
pande ya issue hazijawahi kosa juu mkiwa kwa nyumba moja vitu zingine lazima.
Okay.
Si unasikia kama hapo wanasema kulala njaa.
Yeah.
Si ati ni kulala njaa definitely, lakini si unajua wanasemaga yao ni yao peke yao na yangu ni yetu. So nikikosa inabidi either umbembeleze amue atoe ama amue hivyo ndio hii.
Ya atoe. Lakini unafikiria mbona wanawake wanakuanga hivyo by the way?
So
Umesema umeleta agenda mzuri. Mwanamke huwa anasema pesa yake ni yake, ya mwana bwanake ni yetu, si ni kweli? Ila unapata lazima ubembelezwe ndio utoe pesa hata kama uko nayo kidogo. Mbona mnakuanga hivyo?
Si hivyo, ukimzoesha kila unaweza msaidia, lakini ukimzoesha eti na unatoa tu, unatoa SP yenyewe kila wakati.
Wanasema wakuoni, simama tu hivi ya hapo.
Unaweza msaidia, lakini ukimwonyesha kama unatoa kila wakati, atazoea tu, atakuwa anashughulika, hatatia bidii, juu atasema si bibi yangu pia ananisaidia.
Kweli? Unakubaliana na hiyo maoni yake? Na wengi wanakuanga hivyo, yangu ni yangu, yako ni yetu.
okay, sijui hiyo slogan walitoa wapi, lakini vitu zingine wanaonaga tu labda watu explain juu hata mimi ukiniambia ni kuexplainie ni kitu pia mimi nilipata kwa mzazi.
Yeah. Yeah.
Yake ni yake, ya huyu mwingine ni ye.
Ni yenyu.
So unasikiaga hata ukienda kwa mama, hey, mam sina kiatu, ndo uambie baba yako.
Yeah. Ndio ambie baba yako.
So ni kitu ni kama kitu ina inheritiwa kutoka kitambo. Sasa labda watu waambiage juu sisi ku explain inakuwa ni ngumu kwa mwana.
Okay.
Hata ukiulizwa saa hii utasema nini?
Anyewe kusema ni ngumu. Lakini mimi kenye naweza sema wanawake wanapaswa kuacha hiyo tabia.
Kuna cha ku explain.
Maana sio nyinyi wote mnang'ang'ana, yeye mwenyewe mwanaume anakushughulikia pale kwa nyumba. Si ni kweli? Wakati hana, mbona ungoje hadi akubembeleze? Unajua vizuri mume wangu hana. Toa.
Unaweza msaidia lakini ukimzoesha ni hivyo.
Kumzoesha kunamaanisha kumzoesha njia gani? Kivipi?
Tuseme ameenda kazi, amerudi ananiambia, leo ni kubaya, sijapata hata chochote.
Chochote.
Nikuje nitoe. Haya, kuja siku ingine ama aende kazi akose kwenda kazi, aende starehe zake. Akuje tena niambie leo tena nimekosa.
Nimekosa.
Sasa itabidi tena nimetoa juu ya huruma.
Sasa kama anakwambia umekosa, ili ukae nayo like mlale njaa. Ama anamaanisha aje? Heri ukae nayo mlale njaa lakini usichomoe.
Unajua atapiga hesabu tu rahisi. Utalala njaa leo, si yeye ndio ana. Kesho yeye ataenda shughuli zake, mile kidogo tiatie kwanza, ukirudi unajua sura ya huruma nayo hajawahi kosa, sijui ilitoka wapi.
Atakula. Okay. So, hapa hivi huwa tuna deal na mambo na hizi kuaminiana. Unaamini mume wako?
Namwamini.
Unamwamini sana?
Namwamini.
Kweli?
Namwamini kabisa.
Wanasemanga nasikianga Mtaita ni ngumu kumcheat. Ni ukweli?
Si rahisi ni mcheat.
Ni ukweli wao wanasema kucheat Mtaita ni kama maji na mafuta, ni ngumu sana ziendane.
Ni ngumu juu sasa unajua Hakuna kitu anakupimia.
Juu mapenzi ambaye anakupatia.
Unajua kupimiwa ndiyo shida. Kwa unapatiwa kila kitu. Shida iko wapi? Unavumilia tu ndani, kesi baadaye.
Okay. Okay, so kuna kitu ambayo nataka tufanye. Nataka niangalie kama wewe ni mwaminifu na kama wewe ni mwaminifu. Nikikuuliza tu saa hizi upate bwanako, mume yako anaenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Nikipata anaenda nje ya ndoa, mi naweza muacha juu hakuna kitu simpei.
Ndiyo.
Kila kitu anataka nampea.
Okay.
Mbona aende nje ya ndoa sasa anaenda kutafuta nini?
Maybe kutafuta amani
Amani nampea.
unampa.
Nampa amani.
Okay. What about upate bibi yako anaenda nje ya ndoa, utafanya nini?
Eh?
Umempata anaenda nje ya ndoa.
Ile tu ukweli. Kuna ile peace of mind kwanza, labda kwanza umwambie ende kwa ukae chini ufikirie. Ukishafikiria ndio ujue mwenyewe unataka aje, juu kuna vitu zingine kwa mwanaume. Wewe umeamka mapema, labda umeenda mjengo,
Yeah.
umerudi na hiyo kidogo, alafu upate we kazi yako ni kulisha, mwingine ni kukamua.
Hapo lazima mambo yawezi enda vizuri.
Umebeba mawe alafu mwingine anakamua bro, hata kama ni wewe.
Hata mimi siwezi kubali. Unaona?
Unaweza kubali, lakini ni with the time, unajua kutalingana pia. Kuna vitu ni kuheal, hiyo kidonda isipopona inakuwa tu ngumu, ikipona ni sawa, kunalingana pia.
Yeah. Okay. Unaamini kugongewa ni constant? Kugongewa iko.
Kugongewa ni vitu ziko juu ijaanza saa hii, hata kwa Bible si ziko, so si kitu imeanza saa hii.
Yeah.
Kugongewa tu ni kama kitu natural of which hii huumiza, lakini kama kitu iko.
Wanasema kugongewa huumiza kama kupoteza mtu mwenye unampenda. Si ni kweli? Kama mwenye unapenda akikufa, hivyo ndo mtu ufeel wakati anagongewa.
Hata ili mtu amekufa utalia ikutoke. Kugongea unaangalia mwenye aligongwa. Ni stress.
Inakuuma.
Juu sasa unajua ukimuona hivi unaona ule mtu nilikuwa nimeamua kufanya kila kitu, lakini sasa kweli niligongewa, kwani mi nini sina?
Yeah.
Unaona ile maswali, lakini unajua mtu amekufa utalia kutoke.
Naishe. Yeah.
So kugongewa ni ngumu, ni uchungu, ni uchungu.
Exactly. So kenye nataka tufanye, nataka mnisaidie simu yako, mnisaidie yako, nipitie, nione kama kuna mtu anaenda nje ya ndoa, nione kama nyinyi wote ni waaminifu. Nikipata nyinyi ni waaminifu, nawapatia 30,000 na ng'ombe ngapi? 6. Hii ng'ombe 6 utakuwa wakati unaamua kupeleka kwao nyumbani, utatuita chini, sisi tumekupatia ng'ombe, utatuita tukuje na kamera, at least pia sisi tuchukue that ceremony ukifanya, ukipeleka, unasikia mnaitanga aje, mnaita aje hiyo kupeleka? Si kikwetu tunaita kunyombo, kupeleka mahari.
Kupeleka mahari.
Unatuita, tunakuja, tunachukua video, at least ukipeleka ndio hata siku moja tutaonyesha mwingine. Kwa sawa sawa na hiyo?
Mimi sina shida nayo, labda umuulize yeye.
Haya. Uko sawa nayo?
Niko sawa nayo.
Now, inakuanga hivi simple. In case tupate mmoja wenyu anaenda nje ya ndoa, hii mambo na mahari, mambo na ng'ombe na pesa inaishia hapo. Mko sawa sawa hadi hapo? In case tupate maybe wewe ama mzee anaenda nje ya ndoa, 30,000 na mambo ya ng'ombe inaishia hapo, hamna. Lakini tukipata nyinyi wote mko sawa, mko waaminifu, tunawapatia hizo zawadi zenu tumewambia. Tuko sawa sawa?
Unaje hiyo ID?
Naona mzee amefikiria sana.
Iko sawa, iko sawa.
Unaje hiyo ID? Hebu fikiria vizuri.
Iko sawa. Kuna ng'ombe 30,000 na ng'ombe 6.
Si pesa kidogo.
Hii imesaidia kulipa mahari, tunaweza jaribu.
Si ndio? So nisaidie simu yako. Tolee tu password. Pia unisaidie yako nitolee password.
Hapa kwa password.
Tolee tu password. Wow. Yeah. Oh, hata ina password.
Acha nianze na ya huyu mtoto wetu. Mtoto wetu kutoka Taita. Mtaita. Hey! Unajua nasikianga Wataita ni ngumu sana watoke nje ya ndoa. Ni ukweli?
Ni ngumu sana.
Huwa mnafunzwa kukaa na mwanaume. Ningependa sana pia mimi nipate Mtaita.
Utapata.
Nitawapata aje?
Utapata.
Aje. Kuwapata sio shida, shida ni kuwapata aje.
Hawakoti wanatafutwa tu.
Najua unatafuta tu. Ukikuwa mzuri kwao watakupenda.
Unaenda kuwatafutia, unawatafutia wapi? Unajua kama ukitaka Mkikuyu utaenda Murang'a. Okay.
Sasa si utaenda Mombasa?
Oh, Mombasa ndio wapo. Okay.
Wako wengi.
Oh. Mombasa si Wadigo?
Pia Wataita wako.
Ah.
Wataita Wagiriama au Wadigo.
Eh. Ona hadi bibi yako anajua hadi kuwekelea. Kuwekelea kichwa. Ni mtu wa kubet. Naona ni mtu wa kuwekelea.
Lazima nimsaidie kutafuta kama nikibeti itafail.
Ah. Betting pia ni kitu ya kuamini.
Si ya kuamini lakini unabahatisha tu.
Kama hiyo game ya Man U na ilikuwa Man U na timu gani? Yenye Man U ilipigwa 4. Achana hii ya juzi. Kuna ya Premier League Man U ilitandikwa 4. Najua uliwekea Man U kichwa, si ni ukweli?
Mimi si wa Man U.
Wewe ni wa?
Real Madrid.
Ah. Kwa hivyo game ya Real na Arsenal uliwekea Real kichwa.
Yeah.
Na ikaenda.
Ikaenda.
Okay. Ben ni nani?
Eti Ben.
Yeah.
Ben, hakuna Ben.
Naona hapa jina Ben.
Ni hapa hakuna Ben. Maybe umesoma vibaya.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ivan, si Ben.
Kwani mimi sijui kusoma?
Mume wangu anaitwa Ivan, si Ben.
Acha niangalie. Mbona unakataa? Si unasema tu Ben alikuwa crush. Alikucrushia. Unaona hapa?
Mimi sina crush.
Naona hapa Ben anamwambia, "Hey, kwani ulikataa kunipea majibu?" Bibi yako akamwambia, "Ben, nilikwambia mimi ni mtu ambaye nimeoleka na naheshimu ndoa yangu. Tafadhali heshimu maamuzi yangu, mimi sikuitaki." Ben akamwambia, "Ni sawa, lakini hata mimi siwezi, hata mimi si ati nilikuwa nataka tukue kimoja, ila nilikuwa nataka tuwe marafiki." Akamwambia kama ni marafiki sawa, lakini sio urafiki ambaye tunaenda extend yenye hadi kuna kahusiano na kati yangu na wewe. Ben akamwambia ina shida. Nasema tu ati huyo Ben alikuwa ananitaka lakini sikuwa namtaka, kuliko kukataa. Sawa.
Sijakataa.
Umekataa. Unaona imeonekana tu. Naona wewe ndio uko mwaminifu kwa hiyo ndoa.
Kuna kitu ushaishuku kwa hii simu bro?
Na sijaishuku juu kila mtu kaa na simu yake. Unajua simu zinaletaga mambo mingi kwa nyumba.
Yeah.
So kila mtu kaa na simu yake, shughulika na shughuli zake.
Okay.
Unless kuna kitu inashukiwa niambie.
Hata naona, angalia tu hapa, naona hii simu haina mambo. Nimeangalia sana, haina mambo. Na naona huyu ni rafiki yako wa ndani. Huyu ni rafiki yako wa ndani sana.
Rafiki yangu sana.
Kwani mlianzana uhusiano wapi? Naona picha zako za kitambo mko na yeye.
Tulianzana tangu utotoni.
Ah. Sioni akiwa na mambo mengi kwa hii picha. Sioni mambo mengi. Hiyo sasa imagine kupitia hivyo tusha win ng'ombe 3 na 15,000. Bado hii yako. Tole password tena. Sheila ni nani?
Sheila. Sheila labda ule rafiki yake.
Rafiki yake mgani? Rafiki yako ni mgani? Rafiki yake mgani? Kuna rafiki yake anaitwa Sheila?
Yeah, kuna rafiki yangu anaitwa Sheila.
Okay. Mgani huyo?
Simjui sana. So siko sure automatically ati tunaongelea kuhusu Sheila gani?
Eh? Kuna Sheila hapa. Kuna the word nimesearch ambayo inaitwa Kuna kitu before niseme, kuna kitu nafaa kuambia bibi yako. Hey, na hizi ndoa nitaharibu kuharibu.
Sasa si kitu unaweza ambia bibi si unampenda.
Kuachana na hiyo about wewe na Sheila kenye mnaongea.
Sheila, mimi na Sheila kitu tunaongea. Sidhani kama kuna kitu tunaongeaga na Sheila sana. Of which hata sijui sana huo Sheila juu.
Haya. Kuja. Kuja nikuambie kitu. Simama tu hapo. Siendi mbali na your wife. Unajua kusoma. Nataka tusome na wewe tu. Unaona nimesearch hapa the word you make me feel happy. Sawa? Chini ya Sheila ikakuja. Akimwambia hey, ulifanya nikafeel vizuri sana. Si tena turudie. Turudie mara hey, ulifanya nikafeel happy sana. Si tena turudie please. Sheila akamjibu, we unajua venye uliniumiza, but uliniumiza hadi saa hii nasikia uchungu. So leo haiwezi. Akamwambia aiaje sasa surely. So unaweza ninyima na tuko tu na wewe hapa kwa. So unaninyima na tutakuwa tu na wewe hapa kwa nyumba by next week.
Wa?
Sheila akamjibu, yes tutakuwa tu na wewe lakini I don't think kama nitakuwa nimepona by hiyo next week. Wewe uliniumiza sana, mimi nilikupea lakini wewe ulikuwa unaigonga ka kitu unaiharibu. Aha. Akamwambia okay, I'm sorry but this time sitaingiza sana. Nitakuwa naingiza tu juu juu please.
Nakuomba usikatae kunipea tena. Ulifanya nikafeel vizuri sana. You are so sweet like a pineapple. Sheila kamjibu, I know I'm sweet and I know mimi ni mtamu hata kushinda huyo bibi yako, but please ni understand true, saa hii aki siwezi. Then mimi huwa naona tuna risk sana kulala na wewe kwa hii nyumba. Siku moja bibi yako atatufumania despite huwa anaenda kazi. Please at least tafuta mahali pengine huko nje yenye tutakuwa tunaenda tunapiga bila wasiwasi. Bwana yako akamwambia, okay, no problem, tutapanga hiyo. Kama hiyo ndio unaogopa, then I will organize it. Just promise me utanirudia tena kunipatia. Akamwambia mie sina shida kama utaenda kule nje, kama utachagua place safe mali hatutakuwa na wasiwasi. Unaona last time tulikuwa na wasiwasi, hata kitu kiguza mlango tunashtuka.
Hemu ngoja, eti place safe wapi sasa? Aende atafute pahali sasa wakuwa naenda.
Yeah, pahali mali watakuwa naenda. Akamwambia bwana akamwambia, okay, no problem, nimesikia hiyo. And please wewe just make sure haujashika mimba, cause the moment utashika mimba mambo itaharibika. Akamwambia, kwani ulikuwa unataka kunipea mimba? Mi am safe, siwezi shika mimba na mimi ni mjanja wa town.
We. Hemu ngoja. Leta. Evans. Yaani tangu tuishi na wewe, eh? Hizo miaka zote umekuwa ukinifanyia haya mambo yote, eh? Haya mambo yote umekuwa ukinifanyia. Yaani umekuwa ukicheat na Sheila. Mmekuwa mmepush pamoja. Mpaka unamwambia atafute nyumba pale watakuwa wanaenda, eh?
Sheila hata alikuwa anamwambia.
Eh? Sheila anakuambia hivyo jamani, na mpaka unakumbali aende atafute pahali. Pahali mtakuwa mnaenda kufanya mambo zenu huko. Hata una adabu. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Tumekuwa tukivumiliana, nimekuwa nikilala njaa. Eh? Sasa niko na mimba, imagine niko na mimba nalala njaa. Umekuwa ukifanya mambo yote. Kwa nini umekuwa ukifanya mambo yote? Ukijua tu vizuri sana nimekuvumilia hiyo miaka yote. Kwa nini umekuwa ukifanya? Kwa nini? Kwa nini umenifanyia? Kwa nini? Kwa nini umekuwa umenasikia uchungu wenye umekuwa ukinifanyia? Kwa nini umekuwa ukifanya hivyo? Nilimleta hapa, si wewe ulimleta, na nilimsaidia kwa sababu alikuwa amefungiwa nyumba, mimi mwenyewe nikamsaidia. Kumbe nilikuwa namleta
Ni Sheila mgani mnaongelelea kwanza?
Huyu Sheila, kumbe ni Sheila mwenye nilimleta kumsaidia kwa sababu alifungiwa nyumba.
Pia ni rafiki yako.
Na ni rafiki yangu, rafiki yangu kabisa, rafiki yangu wa damu. Kumbe nilikuwa namleta kuja kunisaidia mimi na bwanangu.
Unamjua Sheila?
Namjua vizuri sana. Namjua.
Ule alikuwa anakaa kwa nyumba yako?
Namjua. Kwanza ndo ule Sheila pale. Ndo huyo huyu Sheila kwanza.
Ni huyu?
Hebu kwanza nimwendee simu yake kwanza.
Kwani wewe alituambia anaitwa aje?
Sasa wewe unaona umeanza kuharibu mambo hapa wewe mzee. Kwani hizi tabia gani unaanza kuleta?
Ah. Sira, ngoja, wait a minute. Uliniambia unaitwa nani?
Sheila.
Oh, fuck.
Sasa
Hebu kuja. Kwani si umetuambia hapo uko single?
Eh.
What is happening?
Hakuna. Mimi niko single.
Kuja uongee na yeye tu, kuja tu huku. Kujani tu huku. Hey!
nina umeanza kuleta hapa
Hey!
Koja.
kwa barabara. Hii ni aibu bana.
He mwana. Huyu ni nani umesave hapa hivi? Ni nani huyu?
Mimi brother yangu.
Nani huyu? Brother yako kitu gani?
Yaani umeweka hadi namba ya bwanako hey, ameseviwa.
Mi
Si brother yako huyu.
Yaani bwana wenyewe una save.
Niambie vizuri, usinidanganye, wewe ni rafiki yangu.
Una save kani bwanako.
Hebu niambie huyu ni nani?
Joy, mimi sina uhusiano yote na bwana wako.
Uko naye ndio hivi hapa.
Amekuuliza tu huyu ni nani?
Huyu ni nani hapa? Huyu umesave hapa.
Hajakuuliza kama uko na uhusiano.
Anza kujishuku, mimi sijakuuliza. Sijakuuliza uhusiano wote na bwanangu, lakini ushaanza kujishuku. Huyu ni nani hapa? Huyu umesave hivi hapa. Hebu angalia.
Ni boyfriend yangu.
Boyfriend yako? Hapana, huyu si boyfriend yako. Hebu niambie ukweli. Wewe ni rafiki yangu.
Ni boyfriend yangu.
Kama ni rafiki yangu, hebu niambie ukweli.
Ngoja, ngoja tu. Kwa hiyo boyfriend yako ni huyu. Juu hii si namba ya bwanako.
Hapana.
Hii ni namba ya bwanangu, naijua vizuri sana.
Umemsave baby daddy.
Boyfriend yako. Boyfriend yako na namba inafanana na bwanangu. Kwani?
Hapana Joy, una mistake.
Na mistake kwa nini? Na mistake aje?
Mi siwezi kufanya hivyo Joy, na umeniweka kwako.
Unaweza ni uwezi aje muona hii namba inafanana kabisa.
I respect you, I respect you.
Hii namba inafanana kabisa na ya bwanangu, ndio hii hapa. Mpaka hi sweetheart. Uliamuaje? Muona sasa ulisemaje kuhusu kesho? Itakuwaje?
Mi niko na uhusiano yote na wewe.
Ona ndio hizi hapa.
Niko na uhusiano yote na wewe.
Ndio hizi. Ndio hizi. Muona.
Sasa bro, umetusimamisha hapa kuharibu ndoa ama?
Ndio hizi hapa.
Mimi sijaribu, mimi niliwaambia tu.
Ndio hizi. Ndio hizi.
Niliwaambia tu kama kuna naangalia kama mko loyal na
Angalia.
Ama wewe ndio maana pia
ukakubali.
Ndio hizi hapa.
umekubali kusimama haraka haraka hivyo.
Ndio hizi. Ndio hizi. Hebu soma hizo message uzione. Soma hizo message zote. Kwa nini umekuwa ukinifanya hivyo?
Sasa issue zingine kama hizi, si unasimama tu, mimi ni mwanaume, tunaenda kwa nyumba.
Issue gani? Sasa kukusikiza. Na wewe Sheila wewe.
Ah, ah
Ngoja, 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 tulia.
Nilikuleta kwangu kukuja kuniharibia ndoa.
ah
Nilikuleta
Na bwana yako Joy.
usimpige.
kwangu nitulie nini? Hebu wewe toka
Tulia.
Ah,
hapa bana.
Una uhusiano yote na bwana yako Joy.
msipigane.
Mimi sitaki kutulia. Hebu enda pia wewe, sikutaki.
Ah, msipigane, msipigane.
Sikutaki. Hebu pia aende.
Ah, tulia kwanza.
Aende. Amue kitu moja, akae na mimi mama ni Sheila, lakini mimi simtaki.
Sasa na wewe ndio mama ya watoto.
Simtaki. Wacha tu akae na sikutaki mimi, sikutaki.
Wewe ndio mama ya watoto.
Hapana, sikutaki. Sikutaki. Wacha nimwambie mimi simtaki. Simtaki huyu. Simtaki.
Bro.
Wacha tu enda, sikutaki.
Sasa bro, na hizi ni shughuli gani umeanza kuleta kwa barabara?
Sikutaki. Hebu enda.
Nani?
Aki
Hebu
Nani
Joy.
usinikaribie.
ameleta?
Joy,
Usinikaribie. Usinikaribie.
kitu ya kwanza
Joy, si hivyo venye unafikiria.
Usinikaribie. Mimi sitaki unikaribie. Hebu songa. Sitaki stori zako tena.
sasa unataka tufanyaje?
Sitaki stori zako. Sitaki.
Hebu nikuulize, huyu Sheila, uhusiano wako kubwa na yeye ni nini?
Sitaki. Huyu ni rafiki yangu wa damu. Ni rafiki yangu sana, ule rafiki yangu mwenye namwambia shida zangu zote. Na nilimleta kwangu vizuri sana.
Kwa nini ukamleta kwako?
Nilimleta sababu alikuwa amefungiwa nyumba na mimi nilikuwa na huruma, aizilala nje, ama zurure huku akikuwa chokora, mimi niko hapa rafiki yake na siwezi msaidia, nikaona acha nimsaidie nikamhurumie.
Kwani kwa nyumba yako amekaa period inatoshana aje?
Amekaa miezi 2.
Miezi 2 bro, ushapita na miezi 2 ushapita na bwana wenyewe.
Si hivyo venye anafikiria. Mi sina uhusiano yote na bwana yake.
Hebu acha kusema hivyo wewe.
We bro, wewe ndio unaharibu hii maneno.
Hebu nyamaza kwanza.
Ona Joy,
Na wewe wacha kunishika, wacha kunishika.
hii maneno utaongelea kwa nyumba.
Msipigane.
Wacha kunishika.
Tulia.
Msipigane.
Tulia.
Usinishike. Usinishike. Nimekwambia usinishike.
Wewe kama mama mkubwa, wacha maneno mingi.
Usinishike. Usinishike. Usinishike nyinyi wote mtaenda hivi.
Wamama wakubwa na bie vingi aje.
Sasa hizi ni shughuli gani analeta kwa barabara?
Hakuna mambo na shughuli hapa.
Okay.
Hakuna mambo na shughuli.
Ama pia mko pamoja hapa, mlikuwa tu mnataka tusimame, iko tu ni maneno mingi.
Kuja usimame hivi.
Enda. Hebu endeni.
Lakini bro, mbona umfanyie hivyo lakini?
Kwa nini anifanyie hivyo imagine?
Sasa nimfanyie nini?
Nimekuwa nimemvumilia hizo miaka zote.
Kuongea tu kweli.
Hebu nimekuvumilia hizo miaka zote na unakuja kunifanyia hivi.
Tumeishi naye miaka 4, nini imefanyika? Wewe yaani unafuata ile kitu huyu anakwambia.
Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenifanyia hivyo?
Unafuata mtu umeona siku moja stranger.
Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umenifanyia hivyo?
Unafuata kitu umeambiwa na stranger mtu ya siku moja.
Kwa nini umenifanyia hivyo?
Tunaongelea kuhusu Sheila.
Kwa nini umenifanyia hivyo?
Joy, hakuna kitu kama hiyo.
Nimekwambia nyamaza kwanza.
Ngoja,
Kama hiyo Joy.
Hebu nyamaza.
tulia, tulia, tulia.
Hakuna kitu
Nyamaza.
Tulia.
kama hiyo.
Sitaki kukusikiza.
Mi ni rafiki yako
Tulia.
Nimeona evidence ndio hii hapa.
Joy.
Hebu ona. Si ndio hii hapa hadi wewe
Yeah.
Si Evans.
umejionea na macho zako. Hebu ona. Basi kwani namba hii namba ni yake hii hapa.
Majina
Unajua
Namba hii iko
hufanana Joy.
Evans
hapa, hii namba
Majina
haja
yake.
hufanana.
Hakuna kufanana. Hakuna namba inafanananga, ona. Hii namba ni jina hufanana lakini namba hazifanani.
majina zufanana tukatai, namba pia zufanana.
Angalia tu vizuri sana.
Labda hata ni wrong number tunaongelelea.
Hakuna kitu kama wrong number hapa na zinafanana. We nyamaza kwanza. Nyamaza.
Si hivyo Joy.
Nyamaza.
Si hivyo.
Hakuna kitu.
Hadi unajua hata hii
Nimekwambia nyamaza.
Unafikiria vibaya
sikuwa nimeona.
Ndio hizi hapa.
Joy.
Hebu
Unafikiria vibaya.
Yaani hadi huyu alikuwa una wewe ulikuwa umembaia suruali.
angalia, ndio hizi hapa. Ati ulimbaya suruali.
Bro, si upate
Si ndio hii?
Ati
ule mwezi na
Si ndio hii?
ulimbaya suruali.
Ndio hii.
Ndio hii hapa. Angalia.
Ndio hii. Asi hatusemi vitu za uongo.
Angalia haraka. Angalia.
Sio yeye.
Ukimwambia that's inakaa
Sio
kwani ni
vizuri.
yeye.
mimi tunaweza kuwa naitwa Evans peke
Sio yeye.
Hebu leta hiyo
yangu?
Sio yeye.
kasimu kako kwanza nikarushe huko.
Sio yeye.
Leta.
Goja, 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 goja,
Sio yeye.
Leta. Hakuna kitu kama kungoja pia wewe.
goja. We
Niondokee kwanza ni deal na yeye.
Si bwanako.
fanya hivi.
Niondokee ni deal na yeye.
Fanya hivi.
Niondokee.
Twende home tutaongelea hii shughuli mbele.
Siendi home, naenda home na nani? Siendi na wewe.
Sasa unataka hii shughuli yote iko kwa barabara?
Niondokee. Hebu leta hiyo simu yako kwanza. Leta.
Hapana, hii ni privacy yangu Joy.
Leta haraka.
Mi sina uhusiano yoyote na bwana yako.
Usimpasulie simu.
Sina
Usimpasulie.
Hebu leta hiyo simu yako.
uhusiano yoyote na bwana yako Joy.
Una uhusiano na namba ndio hiyo hiyo.
Si hiyo.
Kwani sioni?
Ndio huyu hapa muulize kama kuna kitu yoyote inaendelea katikati yangu na yeye.
Sioni. Sioni. Pia wewe si ndio hizi zako pia wewe. Hebu ona. Angalia.
Ndio hizi. Hadi ndio hii namba yake hapa.
Ya nani?
Nikuulize, mbona basi ulikuwa unamtumia picha ya suruali ukimwambia akubaie kama si hauna
Si ya huyu Sheila, ndio hii hapa. Si ndio hizi message hapa mpaka amezisoma zote. Ameniita pale.
Yeye ni Evans mwingine.
uhusiano?
Mi siwezi fanya hivyo rafiki yangu.
Ndio hizi mpaka amezisoma. Si ameniita pale tumesoma na yeye hivi, ndio hizi. Namba ni hiyo hiyo.
Mimi ile miaka yote tumeishi na ushaisikia nimekucheza.
Mmepeana. Umenicheza leo ndo nimeona leo. Leo nimeona tukara zako vile umekuwa zikizificha.
Umeona ama ni message umesomewa na stranger?
Si stranger, ndio hizi hapa.
Si ndio hizi bro, si ndio hizi, hata wewe unaweza jisomea, ndio hizi.
Eh? Hakuna mambo na stranger.
Ndio hizi.
Ndio mtu amekuja hapa kutukosanisha.
Hakuna mambo na stranger. Kutukosanisha kitu gani? Hebu nyamaza.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ngoja.
Hakuna mambo na kukosana hapa.
Hakuna kitu kama hiyo Joy.
Amekuja hapa kuangalia kama tuko royal, eh?
Mi ni best yako Joy.
Huyu kama unachiti umenichiti na umenichiti na kama hebu nyamaza.
Ngoja.
Niache. Kwa nini? Kwa nini umekuwa ukinicheat na bwanangu? Na nilikuleta unisaidie.
Hakuna kitu kama hiyo Joy. Hakuna kitu kama hiyo.
Nilikuleta unisaidie.
Hakuna kitu kama hiyo Joy.
Nilikuleta unisaidie.
Ngoja,
Hakuna kitu
Eh? Kwa nini?
ngoja, ifai kuwa vita.
kama hiyo.
Unajua
Hakuna mambo na hivyo.
fanya hivi.
Nataka kudina naye kwanza, eh?
Fanya hivi. Twende hii mambo tutaongelelea kwa nyumba.
Hebu niache. Niache, sitaki.
Maneno hapa kwa barabara tuache.
Niache. Sitaki. Sitaki kushikwa.
Joy, huyu mtu amekuja tu hapa kutukosanisha.
Sitaki kushikwa. Hakuna akosanishi.
Sasa pia unakataa.
Mi sina uhusiano yote na bwana ya Joy.
Toka.
Sasa huyu stranger wa siku moja ndio atafanya nyumba ivunjike.
Kuja, nipe hiyo simu yako haraka kwanza. Sitaki kujua. Kwa nini umekuwa ukinifanyia hayo yote?
Ama pia nikuache na yeye muende na
Kwa
Joy, hujui hata
yeye.
nini umekuwa ukinifanyia hayo
huu mtu.
Ama nikuache pia muende na yeye.
yote? Kwa nini umekuwa ukinifanyia hayo yote?
Wajua kuna mahali pia inafikaga kama ni mbaya.
Eh? Ni mimi si. Hebu niangalie vizuri.
Nikuache muende na yeye.
Nini sina yenye yako nayo? Niangalie. Niangalie vizuri.
Bwana ufanyie bibi yako hivyo bro.
Niangalie.
Alafu unaanza kusema ati unataka kumwacha.
Nini sina?
Sasa unamwachia nini?
Sasa pia umekuja kuharibu juu.
Kuharibu nini?
Amekuja
Hebu
Nimeharibu nini?
kuharibu
mwache kwanza.
Ngoja.
Joy.
Ngoja nikuulize swali.
Mwache.
Kwani unamsikiza sana kuliko venye unanisikiza?
Anakuja kuharibu nini? Amekuja kuharibu nini? Hakuna kitu ameharibu.
Hizi message ni mimi nimeweka.
Mbona unamwamini sana?
Namwamini wapi? Hebu nimekwambia wewe kwanza nyamaza wewe.
Mbona unamwamini sana Joy?
Nyamaza. Wewe nimekwambia unyamaze.
Amekuja hata umjui, mbona unamwamini?
Nimekwambia nyamaza. Nimekwambia nyamaza.
Ama mko pamoja pia naye na uniambii?
Nyamaza, ufai kuongea hapa hadi wewe. Umenikasirisha sana na ni rafiki wangu sana na
Shika simu yako.
Eh?
umenikasirisha.
Wewe enda home. Enda home.
Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Wewe, Nataka kudini na huyu msichana huyu.
Ah, usifight, usimpige.
Anajiona sana eh.
Najua uko na hasira lakini usimpige.
Fanya hivi, twende tu home.
Nataka hebu niachilie.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Tunaenda humu, tunaenda humu na nani?
Jua ile miaka tunaishi naye.
Wewe enda humu uko peke yako bana. Enda huku. Siendi na wewe.
Siku hizi sasa unamaanisha marafiki watatutembelea kwa nyumba bro.
Wewe bro, wewe juu pia umeharibu maneno.
Umekuja kuharibu, ishia.
Tumekuachia mpaka huyo nini wewe? Ndio mchukue.
Direct, hebu kate hiyo kitu. Hii mambo nitapata mabibi wengi